Melody, yawa umefanya vizuri kukuja yawa. Unajua nimekupigia tu impromptu. Impromptu.
Hata nilikuwa nimeboeka hostel.
Ah, haki utanisaidia kuosha hiyo blanketi. Mgongo yangu ni uchungu, sijui ni nini mbaya. Ni uchungu kweli kweli.
Gani hii hapa?
Ile yenye nimeweka huku, ile duvet hii nayo iko sawa.
Oh.
Ile duvet unajua hii itachafuka hii wiki, then ile sasa ndo tutatumia. Nataka ikakuke na shule iko aje?
Shule iko sawa.
Hey.
Na hakuna hata kitu ya kukula.
Hadi siku hizi unanona naona. Nakuona.
Si huko ni kurelax tu.
Kuna githeri hapa unaweza. Hakuna masomo mingi, lakini university hakunanga, nasikianga hakuna. Unajua sikufika. Na kunanga hakuna nini mingi, stress mingi.
Na unakula mawe.
Eh, hii mayo nakula ni kama body yangu ina lack iron. Hiyo mayo nararua. Pole pole. Kwani ni mbaya yawa?
Wenye wanakulanga mawe ni wenye
Wamefanya nini?
si unajua tu ama?
Ah, mimi sina iron tu. Sina lack tu iron. I think nataka nafaa nikula omena. Tambia
Oh.
Hey, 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 Lensa.
anko yako akirudi. Ah, babe usharudi. Na umerudi mapema.
Melody, kwani usikiangi maneno watu wakikwambia?
Mm. Kwani nimefanya nini hawa?
Nini mbaya?
Nimekuja tu saa hii.
Lensa, kwani hujuangi kitu ya kwa unajua leo ni Saturday narudi mapema kwa nini? Si nilikwambia Saturday usikujange hapa, anti yako ako na nini?
Ni nini mbaya? Ni mimi ndo nimempigia.
Anti ndo amenipigia nikuje.
Unampigia aje na unajua sisi unaacha hata watu na nafasi hata kama
Kiuno yangu ilikuwa inaniuma nikamwambia kuja.
inakuumia nini? Huyu Melody anajua vizuri Saturday, unajua vizuri Saturday tunafanyanga atupatie time yenye tunafanya mambo yetu kifamilia.
Kuna Saturdays mingi na hiyo blanket hainge ngoja.
Nikikwambia usikujange hapa Saturday unakuja kwa nini?
Sasa yeye ndo amenipigia, ningefanya nini?
Unampigia ya nini?
Ah, wacha kushautia mtoto yawa.
Na msautia nini na pia sisi tuko na nafasi.
Nafasi gani?
Na kuanga na timetable siku ya weekend nini?
Si we have the whole day, the whole night ama
The whole night na atasinda hapa.
hata shinda atarudi.
Sipendi mtoto asikii maneno. Watu wakubwa wakakwambia Saturday usikuje usikuje.
Mimi ndo nimepigia huyo mtoto akuja nisaidie kuosha blanketi. Wewe ungenisaidia hata sikujua unarudi mapema hivi.
Wacha kulenga responsibility unampiga ati sasa asike rada hapa. Wacha kulenga responsibility.
Sasa responsibility gani nalenga uoi? Yawa.
Bwanako unafaa kuna vitu rights zingine na nini? Hiyo ni unanyima mtu conjugal right, una take advantage ya.
Hakuna kitu nimekunyima. Melody nimempigia tu. Kwani kuna Saturdays?
Melody nilisha kuambia Saturday usikujange hapa, kuna shughuli inaendelea.
Kuna Saturdays ngapi kwa kalenda? Kuna Saturdays ngapi? Ndio upigie mtoto
Natoka job mbio mbio na moral na moral na moral, leo nianze mapema, kesho nimalize mapema. Wewe pia usatoka shule. Unasomanga saa ngapi? Ama school fee umelipiwa tu bure?
Saturday watu wanasoma yawa. Watu Saturday watu revision ya nini?
So ufanye revision. So ufanye revision ya lecturer.
Nateiwa. Melody nifulie nini
Utawacha kukuja hapa juu uko na hospital huko. Uende uishi kwa hospital.
Sasa nimepigiwa nikuje.
yawa. Sasa ni nduru ni ya nini shwari?
Saturday nisaweka mentality yangu hapo. Lazima tufanye mambo ya familia ya bibi na bwana. Wewe umeshaleta sister, mtoto ya sister yako hapa.
Hapa nao umepita mpaka. Hapo nao umepita yawa.
Hakuna mipaka napita. Hiyo nyumba iko ni nyumba hii ni nyumba yetu ni ndogo.
Huyu
Melody yakuya hapa tuna relax. Si akuja hizo siku zingine tu relax. Hiyo kiuno yako haingevumilia. Na hiyo kiuno yake ndio nimeletea dawa sahihi.
mimi kiuno yangu ilikuwa inaniuma.
Itabidi urelax hii weekend peke yake.
Inakuuma juu ya hizo vala. But alifanya vitu ni conjugal right is a right. A right of passage.
Yawa. Na conjugal sasa nduru tutapiga juu ya conjugal yawa.
Wewe ukiambiwa usikuje hapa Saturday, wacha kukuja. Sio lazima uone anti yako.
Na nikipigiwa
Wewe soma, concentrate. Unapigiwa ulikuja kufanya nini Nairobi? Sikuenda university.
Ne Melody, nioshe hiyo blanketi
Mimi sipendi hiyo michezo, mambo na kuosha vyombo. Wewe sio mfanyikazi kwa hii nyumba.
Aja
Wewe ni anisi.
amekuja kunioshea blanket ile duvet ya brown.
Ni lazima ose leo. Si leo unajua tunafanya kuna vitu tunafanyanga.
Na kesho si alikuwa naenda church, angekuja saa ngapi?
Mimi sipendi hiyo michezo.
Leo ndio hata Melody si ulikuwa umerelax tu kwa hostel.
Kama unataka Melody asikue kama utaki Melody akujange hapa, hata wacha kukuja.
na last Saturday sisi kukuja na nimepigiwa huku.
I'm telling you the truth.
Sasa ataacha kwa nini?
Niweke hizi bed huko.
Ataacha juu ya hizo timetable zako za zenye hazina maana.
Mtu anafanya ni nini? Sasa tumekaa sana, tumekaa for real. Tumekaa for real. Sasa nakwambia nilikukataza usikuje Saturday, Saturday tunafanya mambo yetu. Wewe pia umekuja hapo ati
Kuna
Si
wewe ni kitu wangu.
Saturdays.
uliniambia nisikuje na sikukuja last Saturday, na this Saturday nimepigiwa.
La Saturday sikukuja, nilienda kazi Naivasha.
Sasa mtu hata nahisi aje? Nahisi aje kwa biologically?
Sasa conjugal lazima ikuwe na timetable yake.
Nahisi aje?
Lazima ikuwe na timetable.
Kuna time pia. Kuna time pia mtu huanza vitu zake mchana, kuna za usiku.
Eh.
Hiyo ni marriage.
Nathiwa. Melody.
We ni mtoto mdogo huwezi elewa. Nakwambia usikuje hapa. Sasa hii hata ungetuomba hata pesa ya kununua hata kitu huko. Ukae kwa nyumba revise.
Ungetuma.
Umezaa ukae umekuja hapa.
Ungetuma hiyo pesa ya ungeombwa.
Kwani nimekuolea nini?
Eh.
Juu unisaidie hata na kazi. Nimekuolea nini? Kama hiyo kitu yenye unafaa kulepatia bwanako bure, hiyo yenye hata haitaki experience.
Eh. Yawa. Melody osha, wachana na anko yako wana. Fua hiyo.
Hakuna mambo hivyo. Wewe unaongea kimichezo, mimi nakwambia.
Ufue na mpaka hiyo jeans ingine niliweka hapo.
Sawa.
Concentrate na masomo. Wacha kila saa anti yako akikupiga ndi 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 umesaa kuja hapa, ndi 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 umesaa kuja hapa.
Wacha kupigia huyo mtoto kelele. Wacha kupigia huyo mtoto kelele baba.
Unakuja hapa ni university. Si usome. Wewe unataka kukuja kusikia nini, unataka kutaki ati anti yako nini?
Na sina
Umesha panga plan ati hutaki kufanya hizo mambo. Wacha kuniletea hiyo mdomo yako.
Mambo gani? Nimepanga plani ya kukutofanya mambo gani?
Mimi najua kama unataka kukataa unampigia simu, kuja Melody nikuja niose. Na leo unajua ni Saturday na kuanga na moral.
Ya hiyo morali yako inakujanga tu Saturday ukilipwa.
Tukilipwa. Ndio Saturday ndio nalipwa. Juu nakupata nguvu nitakula vizuri. Wewe umeita Melody na nini hapa? Mimi sipendi hiyo michezo.
Haya, anarudi alali yawa Mr. Du anarudi. Hey, nduru nduru sasa ya conjugal pa.
Mimi sipendi hiyo michezo. Wachanga hizo michezo zako. Unataka nasaidia huyo msichana, wewe unataka kumharibia parade. Juu the moment atakuwa anaanza hizi michezo ndogo ndogo, anakuja siku nimeplan, nitamfukuza tu. Mimi sipendi hiyo michezo yako.
Hey.
Siwahi jaribu hivyo tena.
Ah ah, wacha kunipigia kelele. Wewe ningekwambia unisaidie kufua hiyo blanketi ungenisaidia? Ungenisaidia? The big cushion.
Ningekusaidia aje?
Ungenisaidia kufua hiyo blanketi, ningekwambia naumwa na mgongo. Ungenisaidia?
Sasa si kwani si hiyo ndio kazi yako? Si uko na experience ya kufua? Kwani si unafua manguo huko Isili?
Si ndio nakwambia ni mgongo yangu iliteguka.
Kwani migongo si ndio hiyo kazi ndio nilikuwa nataka? Kwani kazi ya migongo ni nini? Unajifanya mtoto mdogo na hujui. Kwani kazi ya kutengeneza mgongo inatengenezwa aje? Kwani hujui kudengua mgongo ni kufanya nini? Wewe umeniharibia mood na niko leo niko ni Saturday. Unaita Melody hapa anafanya nini?
Nipe pesa niende ninunue yams.
Wacha kuniletea viziwi kisirani.
Leo najisikia na yams.
Ya mzini gani?
Si nduma?
Acha kuniletea leo nataka kukula pesa yangu bwana, kutaka kuenjoy pesa yangu, we bado unaleta story ya ndoma.
Ale, ninunue nyama basi. Leta.
Acha niende ninunue. Sipendi, sijafurahia hiyo tabia.
Pole, haitawahi happen tena.
Unadhani mimi nimejenga ati sasa unadhani ati oh mwanaume ni kama umechoka mahali kwingine unasema.
Pole yawa. Hey.
Unaita Melody hapa na ni Saturday na unajua Saturday inakuanga siku yetu ya watu wawili. Unamuitia nini? Kama ni mtoto wa sister yako, si ya sister yako huko. Acha kuniletea.
Ununue kilo ndo itatosha.
Na wewe sikuchai kuja hapa.